Wanawake kwa unadra wao kwenye sekta ya utangazaji hapo kabla ya Kenya kunyakua uhuru ulitokana na masuala na itikadi na desturi za Mwafrika kwamba jukumu la kina mama lilikuwa ni nyumbani kwa ulezi na uangalizi wa boma. Jukumu la utangazaji lilikuwa limeachiwa wanaume hata nyakati za Cable Wireless na nyakati za vita vya pili vya dunia, ambapo serikali ya mbeberu ilionelea umuhimu wa kuwalenga Waafrika kwa matangazo ya redio kama njia mojawapo ya kueneza propaganda na kuwatangazia pahala walimokuwa vitani wanapambania. Baadaye sana kina mama kushirikishwa kulilenga hasa vipindi vya watoto, upishi, matangazo ya biashara, huku wanaume wakishikilia masuala mazito mazito katika nyanja ya utangazaji iliyohusisha usomaji wa habari na vipindi vilivyohusisha masuala ya tendeti, aidha moja kwa moja au kupitia kanda kwa vipindi vya kila siku. Kwa mujibu wa orodha ya wanawake waanzilishi katika sekta ya utangazaji mara baada ya kupata uhuru nchini Kenya, inawashirikisha kina Amina Fakii, Elizabeth Omolo, Shangazi Muthoni Likimani, Orie Rogo Ondieki, Wanjiru Kanyago, Elizabeth Akinyi, Margaret Mwalago, Aisha Mohamed.
Dolly Achieng',
Hii ikiwa ni miaka ya 60. Baadaye kukatokelezea watangazaji wengine sifika kina mama Khadija Ali, Zainab Musa, Juwairia Omari, Rusa Dagala, Hilda Odera, Ann Ofula, Eda Odede, Catherine Kasavuli, Consolata Mocha, Pamela Mburia, Sara Kihara, Elizabeth Obege, Zainab Aziz, Sakina Mohamed, Zipora Simani, Rosemary Musumba, Fatma Yusuf na Gladys Erude, baadhi tu ya wengineo. Ni kwenye tafrija hii ambapo Elizabeth Obege aliweza kuoneshana ubabe wake katika sekta ya utangazaji na hasa kwenye nyanja ya burudani. Gumzo Mtaani iliweza kufanya kikao na gwiji huyu wa utangazaji na kwanza kutaka kuelewa, je, Elizabeth Obege ni nani?
Nimeshukuru sana kakangu Daudi Kanja kwa kunipatia fursa hii ya kuweza kujumuika nawe hapa katika huu mtaa ambao uko maeneo ya juu, maanake siwezi kumtaja Pepo bila ruksa. Nasema kwa sababu si wengi wanaopenda kutangaziwa wanakoishi, lakini nimeshukuru kwa wewe kunishukuru, kunikaribisha hapa kwako ili tuweze kujumuika pamoja katika kipindi hiki cha Gumzo Mtaani. Nimefurahi sana, shukran kwa kunikumbuka, nami kwa moyo mkunjufu nimekuja hapa kujumuika nawe. Mi haswa ni Mkenya lakini mzaliwa Tanzania. Nimezaliwa mahali panaitwa Tabora, Nyamwezi Land. Akiwa mtoto mdogo babangu alifanya na TANESCO. Sijui alifika vile kule vipi, manake alikuwa Kenya, akaenda akafanya kazi na kampuni ya umeme ya TANESCO Tanzania. Kule ndio kukutana na mamangu. Akamwoa mama pale Tabora, kazaliwa Tabora, nchi ya Wanyamwezi. Alipomaliza kazi na TANESCO alijumuika na shirika la ndege la Afrika Mashariki, East Africa Airways. Ndio akaingia aviation department akiwa pale Tabora, kazaliwa pale. Nikapata hata babangu wa ubatizo, baba mzee mama Isabela Njisia na Noah Sambo wa kutoka Tukuyu. Yeye ni Mnyakyusa, lakini nikiwa bado mchanga mimi siwezi kujua, baba akahamishwa akaenda Dar es Salaam Airport katika upande wa aviation, yale mambo ya utabiri wa hali ya hewa, manake ndege haiwezi kutua bila wao kusema tua, kwa sababu ya vile anga ilivyo. Nikiwa Dar es Salaam tulikuwa bado mtoto mchanga, mimi sikujua. Baba akahamishwa tena Bukoba Airport kule kwa haya. Tukakaa sasa ndio ameanza kuwa mkubwa. Sasa hiyo ndugu yangu naye alikuwa amezaliwa pale kama Martin Okello Mabokelo, wengi mmemwona katika ile filamu ya Rise and Fall of Idi Amin, lakini yeye alikuwa na act kama bodyguard wa Olita. Kwa hiyo yeye alikuwa na kipaji cha michezo ya TV, yani ya kuigiza. Mimi nilikuwa mzuri wa kuzungumza. So tukiwa Bukoba, dadangu mwingine naye Jane akazaliwa Bukoba.
Tukakuwa kwa kidogo, baba akatolewa, bado mimi mtoto mdogo ndio naanza kujua jua kukimbia kucheza cheza na ndugu zangu. Baba akaletwa Mwanza Airport, sehemu za Kayenze. My father was in charge of Mwanza Airport. So tosha kufika shule, wakati wa kupeleka shule baba akahamia sehemu za Mkuyuni, japo alikuwa bado anarudi Mwanza Airport kufanya kazi, lakini ikabidi atafute mahali ambako karibu na shule. Tukaenda sehemu za Mkuyuni kule Mwanza. Basi nikaanza shule Butimba Primary School. Nakumbuka mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mwalimu William Budodi, Msukuma naye. Kukaa kaa kidogo, nilipofika darasa la 4 ikawa baba tena anapigwa transfer, anapelekwa Entebbe. Ikabidi mimi sasa nitafute shule ya mabweni Nasa Girls. Katika vitabu vya historia inaitwa Speke Gulf. Pale Speke alisimama akaita lile ziwa Victoria. Wengi hawajui kwa nini inaitwa Victoria, kwa sababu Speke alipofika pale akaona lile ziwa kubwa, akaona liite Victoria, akaenda England, akarudi akamwambia Queen Victoria, nimeona ziwa kubwa sana na nakupatia zawadi. Kwa hakika wengi huwa hawajui kwa nini ile lake linaitwa Victoria. So mimi nikapelekwa shule ya mabweni AIC Nasa Girls ambayo ni branch ya hii Kijabe. Sasa mimi nikaachwa pale nikasoma nikamaliza. Ikawa sasa Tanzania sasa nilipofika darasa la 8 ikawa sasa tunabadilisha kila kitu kuwa katika lugha ya Kiswahili.
Nyakati hizo babake Elizabeth Obege kikazi ako chini ya himaya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndiyo East African Community. Kutoka Mwanza ambako waliifanyia kazi jumuiya akiwa katika sekta ya uelekezi wa ndege, alijipata amepewa uhamisho hadi kiwanja kikuu cha Nairobi cha Embakasi, jambo ambalo lilimpa msukumo wa kumleta mtoto wake wa kike Elizabeth Obege kwa masomo mjini Nairobi kama mbinu ya kukiimarisha Kiingereza chake tokana na misingi ya Kiswahili nchini Tanzania. Elizabeth Obege anazidi kusimulia taswira kamili.
Baba akaona nikimwacha huyo akikaa hapa itakuwa sasa kila kitu kimebadilishwa katika Kiswahili. Kabidi yeye alipotoka Entebbe hapo takaja Embakasi Airport. Nami nikatolewa kule nikarudi hapa Kenya, nikarudia mwaka mmoja na nikapita vizuri kwa sababu ilikuwa bado ni East Africa Certificate. Syllabus was one. Kwa hiyo yale aliyosoma Tanzania nilikuja nikakuta hapa syllabus was the same and it was easy for me to pass the exam kwa sababu we were the second lot of multiple choice. Sasa nikaona yale nilofundishwa kule ndio haya haya hapa. Basi bahati nzuri nikapita mtihani nikaenda Ngara. Ngara tulikuwa na 6 streams, 4 za Wahindi because Wahindi were very very intelligent upande wa science classes. Si Africans tulikuwa tumewekwa katika domestic science na kusoma maneno ya bookkeeping.
Ni nini kilimvutia Elizabeth Obege kwenye utangazaji?
Nikiwa kule Tanzania, kwa sababu umeniuliza nipendaje utangazaji, nilikuwa namsikiza Job Isaac Mwamto na porojo zake nikiwa bado mdogo tu, darasa la 4 hapo, nikatamani na mimi siku moja ningelipenda kuwa kama Mwamto. So nikiwa Ngara sasa nikamwambia VOK iko tu hapa nyuma, katoroka mimi na uniform yangu pupu pupu, katembea katembea, kapita pale Norfolk pale nyuma, nikafika mpaka geti. Kufika pale geti na uniform, nikamwomba askari kama angeniruhusu nimuone Mwamto ama nimuone, kulikuwa na Ching Ching Boy Ehe, ehe, na kina Joseph Kiema, lakini bahati nzuri akaitwa nani, Mwamto.
Alfred Mike Muriithi, Ching mara tatu.
Mwamto kuja, yule askari alifikiri labda huyu ni mwanafunzi kafukuzwa shule, manake nikwenda na uniform.
Manake umekwenda pale kwenye geti ukiwa na bado na uniform ya Ngara Girls.
Ehe, simetoroka mchana Norfolk pale nyuma oh. Wakaniona, akaitwa Mwamto, alikuja akaniambia, nikufanyie nini? Kamwambia mimi ningependa kuwa mtangazaji kama wewe, nimekuja kukuona na nilipenda vipindi vyako nikiwa mdogo kule Tanzania. Nakumbuka mamangu alikuwa na redio ya transistor, National Transistor. Nilikuwa namsikiza sana Job Mwamto na kina Ching Ching Boy wale. Basi akanichukua saa hiyo hiyo akanipeleka kwa head of Kiswahili. Head of Kiswahili alikuwa ni Daniel Katuga. Katuga na director alikuwa ni Kangwana James. Peleka kwa head of Kiswahili mimi, mzee Katuga akanihoji hoji hapo, nikamwambia natoka Mwanza. Kumbe naye Katuga alikuwa atoka Mwanza bwana. Akasema he, huyu Msukuma mwenzangu akanjaribu ore kina ore mhora mayo mhora doho ore oreja hare Nderenda miremo henaha na mimi nataka kuwa mtangazaji hapa.
Mhm.
Unajua, akasema kumbe huyu ni Msukuma mwenzangu.
Mimi kwa mbali nilikuwa nafikiria Daniel Katuga alikuwa ni kutoka Kilifi, Mgiriama.
Katuga alikuwa toka Mwanza.
Mhm.
Akina Tido Muhando Tanzania, Omari Kasongo Tanzania.
Yeah. Yes.
Wakati huo Watanzania walikuwa wengi, Omari Kasongo, Tido Muhando, Katuga alikuwa Msukuma.
Walikuwa wengi ndio. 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 Mhm. Mhm.
Sababu nilipomwambia natoka Mwanza alinijaribu na Kisukuma, kaniambia Mwadera, kamwambia Mwadera baba, oremora horagete, wafumaga hare, nafumaga Mwanza.
Mhm. Mhm.
Kaona la blood is thicker than water. Akanijaribu kwa Kiswahili, kaona hala huyu kumbe Mswahili, Kiswahili kizuri. Wakati huo alikuwa anataka mtangazaji katika idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Kenya Mombasa. Akaniambia Kiswahili chake kizuri. Sasa hiyo aliitwa one of the producers, akanipeleka Grey Studio. Saa hiyo hiyo nikapewa, akaniambia nikupatia kazi ya jioni utaweza?
Mhm.
Nikamwambia usiku nitafanya kazi.
Lakini bado wakati huo wewe bado mwanafunzi pale, ulikuwa form 3 ama form 4 bado?
Nilikuwa mwana, yani nilikuwa ndio form 1.
Oh, form 1. Oh, basi ulianza ukiwa mchanga kweli.
Nilikuwa mchanga, hata picha iko nitakutumia, katoto kadogo.
Mhm. Ndio utanitumia. Mhm.
Wakaona yule Katuga, kaona Kiswahili changu tena, nilikuwa nina umahiri wa lugha na yani lugha nzuri ya Kiswahili, sikuwa muoga.
Mm.
Akiniuliza basi wanamuziki nilimtajia, maana tangu utoto wangu mimi nilipenda muziki. Hata babangu alininunulia kinanda changu.
Mhm.
Gramophone, baada ya gramophone kulikuwa sasa zile za kuweka santuri zile, radiogram na radio player na record player.
Yeah. Ehe. Mhm. Mm.
So Katuga akamwamuru one of the producers, nikapelekwa Grey Studio. I can remember it was Grey Studio. Kaleta script ya news, ya brief, translate, nika translate from English to Swahili, nikaambiwa soma.
Mhm.
Nikasoma, nikauliza maana ya kusoma itakuwa ni nini? Akasema unakuwa chosen according to your voice, rich voice, deep.
Mm.
Sauti ambayo iko na personality. Unaweza kuembamba vile lakini ukisikia sauti inanguruma. Alafu ile lugha, ufasaha wa lugha.
Naguruma ndio. Naam. Mhm.
Nikafanya kuteremka pale reception, nikaitwa, nikamwambia njoo hapa, umeshasikizwa, tushapeleka tape, tumeisikiliza haraka haraka, ilikuwa wanarekodi kwa reel to reel.
Ndio.
Waweza kuja kesho anze kufundishwa kazi hii idhaa ya Kiswahili Sauti ya Mombasa. Kakumbuka pale alikuwa kwa Mwajuma Ali.
Mhm.
Mwajuma Ali ndiye alinifundisha kazi.
Baada ya kuagiza kumwona Joba Isaac Kamamto, Daniel Katuga au Alfred Mike Muriithi pale Sauti ya Kenya na kutahiniwa sauti na kupita, bado wakiwa mwanafunzi pale Ngara Girls, Elizabeth Obege matangazo yake yalianza kuwekwa kwenye kanda na kuweza kupeperushwa mwanzo mwanzo Sauti ya Pwani, ambapo hapo mbeleni nyakati za kikoloni ikajulikana kama Sauti ya Mvita. Anazidi kueleza.
Nikiwa katika idhaa ya Kiswahili Sauti ya Mombasa, nilikuwa nikicheza muziki na masalamu. Muziki sana sana ilikuwa ni taarabu, Kiarabu na Kihindi. Nakumbuka kina Kishore Kumar, Asha Bhosle, za Kiarabu alikuwa ni Umm Kulthum, na taarabu alikuwa kina Shakila, kina Juma Bhalo, Lucky Star.
Mhm. Mhm.
Zilikuwa nyingi nyingi nzuri nzuri za huo ndio muziki ulikuwa katika Sauti ya Kenya Mombasa.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa inasikika mpaka Zanzibar.
Lakini sasa namna ambavyo maanake sasa hata Pwani FM ilikuwa inatangazwa hapa KBC Broadcasting House kama ambavyo umesema, maanake station zote zilikuwa hapa katika Broadcasting House.
Hapa hapa.
Sasa ukiwa sasa umekamilisha pale Ngara Girls katika kidato cha nne na kupita vizuri, maanake wewe ni mwanafunzi ambaye is very clever. Sasa umekuja sasa ukachukuliwa moja kwa moja katika utangazaji ama utakwenda katika taasisi ya masomo?
Nategemea. Baada wao kunipalilia, ni kama mpalilia shamba lako.
Mhm. Ndio.
Sheria ni kama vile za kuendesha gari.
Mhm.
You may have a beautiful vehicle, lakini kama huna driving license, hata utambua driving yako iko wapi.
Naam.
Sasa ikawa tunapelekwa mass communication, formality, lazima uwe na cheti cha utangazaji na ujue zile sheria, kama mfano nguzo tatu za utangazaji ambao huwa ni educate, entertain and inform, na unazitumia vipi zile nguzo, kwa sababu katika utangazaji lazima the three pillars are very important.
Mhm.
So tukapelekwa kule, tukapata certificate yangu, lakini tulikuwa tunakwenda tunarudi, nafanya part time. Mshahara ulikuwa kidogo, lakini ilikuwa ni sawa kwangu.
Mhm. Ulikuwa ni sawa. Sasa jinsi ambavyo sasa umekuja kwenda katika ile taasisi ya masomo ya uandishi na utangazaji na sasa ukapata kwamba sasa umeajiriwa. Sasa Utakuwa sasa unatangaza moja kwa moja ama utakuwa unatangaza vipindi?
Nilipotoka sasa tukawa sasa ikawa nikaanza kujulikana katika idhaa ya Kiswahili kwa sababu Mwamto Job ambaye alinisaidia kupata ile kazi baada ya porojo zake. Unajua alikuwa ashapitia kule mitaani mitaani, amegonga gonga zake, aliambia njoo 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 nisomee brief.
Wakati huo mnaishi mtaa upi Nairobi?
Mimi nilikuwa nakaa Mbotela Jamaa Estate.
Mbotela.
Lakini sasa Mwamto kwa kuwa yeye ndiye alinisaidia kupata kazi, si anakuja for porojo only.
Ndio. Yes.
Sasa ile saa 5 ashapiga piga zale kule Reke Marichi, anasema njoo nisomee brief. Sasa kwanza Mombasa station huku naenda msomea brief katika idhaa ya Kiswahili, kwa sababu tukiondoka tuondoka pamoja.
Kupata makali na tajriba ya kutosha, Elizabeth Obege akaiva kikazi. Mojawapo wa vipindi vya moja kwa moja ambavyo vilimfanya akawa maarufu zaidi ni kile kipindi cha Mchaka Mchaka ambacho walikifanya chini ya misingi ya duo akiwa na Zainab Aziz. Elizabeth Obege anazidi kusimulia.
Mchaka Mchaka ilikuwa ni idea yake Zainabu Aziz alipoona kwamba mimi najua kuchagua zile ngoma moto moto, akani advise akaniambia, tafadhali Elizabeth, hili jina nakupatia wewe title ya Mchaka Mchaka. So kwa kusema kweli, mimi alionipatia jina la Mchaka Mchaka katika kipindi changu ni Zainabu Aziz. Namshukuru popote pale alipo akiwa Deutsche Welle, it was Zainabu Aziz idea. Na mimi nikachukua ile title nikajenga ile jina la Mchaka Mchaka, mziki wa moto moto. Sasa
Yani maana yake mchaka mchaka ni ule muziki moto moto kutoka jikoni.
yani wewe mwenyewe ukisikia ya akina Awilo Longomba, akina Zaiko Langa Langa, hizo nyimbo moto moto, na vile vile ilikuwa ni lazima mchangamfu ili uweze kupelekana pamoja na wasikilizaji.
Eh? Aha. Ehe. Mhm. Sauti ya Kenya na hasa idhaa ya Kiswahili ilikuwa maarufu sana kwa wasikizaji na mashabiki wa salamu. Pasi na majukwaa kama ambavyo ilivyo sasa, redio kilikuwa ni chombo muhimu sana kwa mawasiliano. Ushabiki wa salamu ulichipuza baadhi ya mashabiki kujulikana mno na kujitwika uongozi katika sehemu walikotoka. Mashabiki hawa sugu walikuwa na majina ya utani sana na ambayo yalileta burudani. Mfano, Mpanga Ratiba Dalmas Gayo, Zakaria Demfo akiwa safarini ya Dar, Kadenge mwana wa Lea, Agneta Machinga wa Total West End Nakuru, Robi Ruben Robi pia kutoka Nakuru. Je, wewe kama mtangazaji uliweza kukutana nao ana kwa ana na walikuwa ni watu aina gani?
Tukirudi kwa mashabiki nitarudia hapo hapo, umesahau kama kuna mwingine majina, watu walijipatia majina yao ya salamu. Kama kuna mwingine alikuwa anaitwa Kilio cha Samaki, mwingine sasa huyo Zakaria Demfo Machame Kisiki Tanzania, nilikwenda kamtenzenia nikamtembelea mpaka huko. Mabeleo yuko mpaka saa hii yuko hapa Gikomba. Wengi wasikilizaji wetu walikuwa ni Watanzania, hasa wengi walikuwa hapa Gikomba kutoka sehemu za Arusha. Rimba Mbago Vumbi Tanzania, Bryson ndo ile Mbaga Tanzania, Shoto Mnyololo. Kioko Tenginya alikuwa shabiki wetu mkubwa sana hapa Mashimoni Raha Leo na mke wake Mama Fatma Kilodi, Mwenyezi Mungu amweke pema peponi. Charles Ringo hapa Majengo alikuwa fundi wetu wa nguo, mimi na dada Hadija Ali akitushonea nguo nzuri nzuri za kutupendeza. Charles Ringo naye Mwenyezi Mungu amweke pema peponi. Bwege Mtupeni mpaka leo liko pale Likoni Mombasa. Koplo Juma Banda Denyenye Mombasa. Lakini mimi sasa nianzishe kipindi cha salamu, wasikia baba?
Ndio hivyo.
James Okoth Mako Chuodho. Alikuwa shabiki wetu hapa Nairobi, fundi wa viatu huyo, lakini sasa ni marehemu. James Okoth huyo. Kansela Owino Matopeni Estate, tulikuwa tunakwenda mpaka kwa kuwatembelea tukijiburudisha weekends. Alafu Agneta Machinga kama ulivyosema pale Toto Nairobi nani Alikuwa shabiki wetu mkubwa sana Nakuru.
Total West End.
Dalmas Makorego, Agik Makonyalo, Mama John Studio John mpaka hivi sasa yuko pale studio, yuko pale Busia. Mama John Studio, kama unanisikia na kutakia kula la heri, na mke mwenzake Mama John Pamba. Photo Doctor vile vile pale Busia. Hao ni mashabiki.
Mashabiki ndio.
Tulikuwa tunatafutana tunafanya angalau get together kila mwaka. Alafu Peter Omina akiwa pale Wema House Busia hapo Bumala, Bumala ndio nyumbani, na Uhuru akiwa ni manager pale Wema House. Hao wote mashabiki tulikuwa kuwatafuta kuona nao ana kwa ana. Vile vile Photo Doctor Busia nimesema, Julius Ebole, Mama Flosi akiwa Mombasa vile vile alikuwa ni Shabiki wetu tukamtafuta mpaka Harrison Ambuche pale Naivasha, mpaka leo yuko, watu tunatembeleana. Agnes Tumbo Gunia.
Tumbo Gunia. Aha.
Majina jina utani kunogesha kipindi.
Majina ya utani yanayoleta bwembwe.
Agnes Tumbo Gunia. Yeye nimemtangaza mpaka nikiwa redio moja. Ehe. Malkia wa Jangwani, Queen wa Yua Munyazi, sijui yuko wapi siku hizi jamani. Na wengineo wengi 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 wengi.
Na wengineo wengi.
Wengi nikianza kuwataja sahihi sitawamaliza.
Hautaweza kuwamaliza.
Ni wengi.
Ni wengi, ni wengi.
Lakini ilikuwa ni nusu salamu ndio nusu ya kuona. Na watu walijuana wakapendana through the salams. Na ikifika mwisho wa mwaka tunafanya angalau get together mahali, ndio tukajuana, kuja tukajuana na kina Mama John Studio Busia, akina Agneta Machinga Nakuru, akina Bwege Mtupeni kenda paka kule Likoni Mombasa.
Get together. Ndio. Ndio.
Bwege bado yuko, siku moja
Utanipeleka siku moja.
nitakupeleka Bwege Mtupeni pale Likoni nani, ukipita feri tu hivi bado yupo.
Aha. Na yule Zakaria Demfo ilikuwa ni bwembe ama saa zote alikuwa kwenye safari za kwenda Dar es Salaam?
Yeye alikuwa ni mbwembwe tu zile.
Ni bwembwe tu.
Mara nyingi tulikuwa tunasema niko safarini kwenda London, niko hapa hapa tu.
Ehe. Lakini kwa undani kabisa tena mlikuwa mnakutana nao katika maonyesho ya kilimo.
Sana.
Maanake Sauti ya Kenya KBC ilikuwa nakwenda sana katika maonyesho ya kilimo.
Naam, naam, naam.
Aha.
Na alikuwa anapenda kuhudhuria kwa sababu ya kuona wale watangazaji. Utangazaji ulikuwa na thamani. Ndio tulikuwa tunapewa pesa kidogo, lakini jina lilikuwa na nguvu.
Jina lilikuwa na nguvu.
Jina lilikuwa na nguvu. Na utangazaji, ili wewe mtangazaji ulikuwa ni lazima uwe mzuri sana kwa lugha. Haitakikani ukatangaza ukaonekana huyu anasikika kama Mkikuyu. Kwa mfano chukua Mohamed Juma Njuguna.
Ndio.
Hungejua kutoka sijui sehemu za Central ama Daniel Gatei.
Ama Daniel Njuguna Gatei.
Si ndio hivyo, hungejua.
Ndio hiyo.
Akina Dolly Achieng.
Hungejua kabisa. Ndio.
Achieng amezaliwa ni Mjaluo wa kutoka Lego, marehemu alikuwa ni mkewe Martin Shikuku.
Aha. Ehe. Ehe.
Lakini ungejua kwamba yeye ni Mjaluo. Kina Elizabeth Akinyi.
Na je, ni watangazaji wepi ambao walimvutia sana Elizabeth Obege hata kusudi kujipata katika sekta ya utangazaji enzi hizo? Anatupatia kumbukizi.
Elizabeth Akinyi.
Naam.
Unakumbuka kimbwa katika una ngozi super Akinyi mama Akinyi nyaseme. Unakumbuka huo wimbo?
Elizabeth Akinyi, Paranya Ugenya. Elizabeth Akinyi, Paranya Ugenya. Nyajogot, Podangima George Kapita. Nyajogot, Podangima George Kapita.
Na ukumbuka ndio.
Alikuwa ngozi super.
Alikuwa tena alikuwa ameimbiwa nyimbo.
Aliimbiwa wimbo.
Na bendi gani?
Una ngozi super Akinyi mama Akinyi nyaseme. Aliimbiwa nyimbo nzuri sana.
Wa.
Hata mimi niliimbiwa nyimbo.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Niliimbiwa nyimbo Elizabeth Obege, niliimbiwa wimbo mzuri sana.
Ehe.
Mpaka kina Ngoma Leketu aliniimbia nyimbo, mpaka Kanda Mbongo akaimba oh my sweet sweet Elizabeth.
Okay, Elizabeth Akinyi. Ehe.
Kanda Mbongo alikuja akanitungia huo wimbo.
Nakumbuka hiyo nyimbo ya Kanda Bongo Man.
I don't know about my heart. I want to stay with me. Every day you love someone, something wrong to you. I don't know what I'm going to do. My heart, I want cry for my lovely Elizabeth.
Sasa umetaja Elizabeth Akinyi, ukampenda sana hata sauti yake.
Naam.
Wengine?
Elizabeth Omolo nilimsikiza sana akifundisha schools broadcasting.
Ehe.
Tukiwa shuleni tulimsikiza katika vipindi vya shule.
Ndio. Alikuwa analeta post box.
Yeah.
Juzi nimekwenda kumhoji yule Onyango Joel ambaye ni mwalimu wa redio na nikakumkumbusha namna ambavyo alikuwa anatufunza katika post box wakiwa na Elizabeth Omolo.
Naam.
Ehe.
Na hata Onyango John nitamshukuru kwa sababu wakati wa likizo alipatia fursa kuweza kuzoea ile studio.
Onyango Joel, ndio. Naam.
Onyango na mimi twatoka mahali pamoja.
Ndio.
Onyango ja Ugenya. Na mimi naye Nyaugenya.
Ndio hiyo.
Lakini mzaliwa Tanzania.
Ndio. Sasa umetaja wale sasa Elizabeth Akinyi, ukamtaja Elizabeth Omolo. Hiyo ni ndege inapita tu ina katika ile hali ya obi, hiyo ni kawaida.
Dolly Achieng.
Shangazi Dolly Achieng alikuwa mkewe Martin Shikuku, sio?
Dolly alikuwa mke wa
Na alikuwa anafanya vipindi vya watoto. Watangazaji wengine wataje ambao tena ulisikia kwamba hawa basi ndio hao.
Kina Aisha Mohamed, Juaria Omari, Zainabu Musa na ile kipindi cha Juu ya Afrika na Mohamed Abdi Iga.
Walikuwa wanaleta kipindi kile saa saba kasorobo.
Juu ya Afrika na Mohamed Abdi Iga.
Oe Afrika, oe Afrika.
Alafu huyu ametoka BBC juzi, aitwa nani huyu?
Nani huyo?
Huyu ambaye alikuwa BBC.
Tuko naye kwenye Icon.
Mohamed Abdullahi.
Yes, nilimkuta pale lakini kiingia ndiye alikuwa anaenda BBC.
Yes. Alikuwa anakwenda BBC.
Alafu wa Tanzania tulikuwa naye Omari Kasongo, Samado Hassan.
Yes.
Huyu yuko Tanzania aitwa nani huyu?
Tido Mhando.
Ehe, hao wote wako Tanzania. Hakukuwa na ubaguzi.
Hakukuwa na ubaguzi kabisa.
Watangazaji wengi wazuri wenye umahiri wa kutangaza walikuwa ni Watanzania.
Yes. Kwanza Omar Hamza Kasongo nilimpenda sana katika ile
Omari Kasongo, Samado Hassan na huyu ambaye nimemtaja huyo sasa Azam alikuwa BBC.
yule Tido.
Tido Mhando. Wote walikuwa Tanzania.
Tido Mhando. Walikuwa ni Watanzania.
Wala kukuwa na ubaguzi hapa.
Omar Hamza Kasongo alikuwa mtangazaji mzuri sana.
Alikuwa mzuri, alikuwa
Alitangaza kile kipindi cha Msafiri Morimori.
Yes. Na Samado yeye alikuwa anatoka Mwanza.
Kilikuwa kinatangaza, alitoka Mwanza.
Alipotoka hapa alirudi tena, kulikuwa na kituo cha redio pale Mwanza.
Ndio.
Naam.
Aliniambia kwamba alikwenda katika kuajiriwa kwenye Radio Free Africa.
Ilikuwa
Radio Free Africa, alafu Radio Free Africa akamtuma BBC na akarudi kufanyia kile kituo.
naam.
Nilienda kumtembelea kule Mwanza.
Ya, huyo alikuwa hata jirani yangu Buruburu.
Alikuwa rafiki yangu sana.
Naam.
Sasa namna ambavyo tunakuendelea na hii gumzo mtaani ni kwamba sasa wewe una tajriba kubwa, maanake umekwenda katika taasisi ya KMC pale na kujitwika wakati wa mass communication.
Wakati wa Masli. Ya, na aliyekuwa mkubwa pale alikuwa ni Masli. Mzungu.
Miles Lee, Miles Lee.
Ya, ulimpata wewe?
Miles Lee nilimpata, alinisomesha.
Alianzia Uganda.
Miles Lee.
Hata kuna vitabu vingi ameandika pale.
Ndio.
Naam.
Alikuwa mtangazaji ambaye alibobea sana kutoka BBC akakuja akawa mkufunzi pale katika KMC.
Alikuwa Uganda ndiye akaja hapa Kenya. Naam.
Sasa ulikuja kusomea nje katika mambo ya utangazaji,
Kutoka hapa Kenya.
yani kwenda kupata elimu zaidi. Ndio.
Of course, nikitoka hapa baada ya mass communication nilipata tena nafasi nikaenda, nilikwenda baada ya mass communication 1984. Maanake tulifanya kibarua for a long time bila kuandikwa kazi, lakini kwa sababu ukitamani kitu unavumilia.
Naam. Naam.
So 1984, mwaka 1984, nilifanya certificate in radio production from Kenya Institute of Mass Communication, KIMC.
Unavumilia ndio. Yes. Naam.
And then 2003 nikaenda for my diploma in communication from Training Institute of African Broadcasters, Cairo, Egypt. And then baada ya hapo nikarudi hapa Kenya.
Ndio.
Nilikaa kidogo 205 nikatoka. Nikatambatamba tena huyo. Sisemi mengi, kaenda West FM Bungoma.
Ulikwenda katika West FM.
Dr. Masafu alinitamani sana, nilitoka tu kabla ya miaka yangu, si kwamba miaka ilifika.
Ndio. Ndio.
Dr. Masafu namshukuru sana pale West FM ikitwa Bungoma FM tukai rebrand. Kamwambia bwana, nataka kituo kijulikane, usiite Bungoma bwana. Iite nini? Iite West FM.
West FM ndio kusudi sasa inawakilisha kanda hiyo yote ya magharibi.
Na inavuma mpaka saa hii. Nafikiri Masafu ya, nafikiri kwa kazi nzuri Masafu alitunukiwa akawa ambassador kule Kongo.
Yeah. Alikuwa balozi wakati wa serikali ya Jubilee.
Ya. Toka West FM tena huyo nikaenda Radio Chetambe.
Aha. Mhm.
Nikaambia wenye Chetambe walinitamani, tulikuwa tukienda, tulikuwa grupu kubwa, wale wote tulikuwa West FM kwa nusu kwa robo, Senje Simuli, Alese Wafula, Zebedayo Mshamba, tulikuwa wengi. Walipoona mimi natoka West FM wakanifuata wote.
Mhm.
Tukaenda Radio Chetambe.
Mhm.
Nikawaambia Walubengo ndiye alikuwa in charge, lakini alikuwa ya Amerika. Nikamwambia bwana, kwa nini waita hiki kituo Chetambe?
Mm.
Akaniambia ule mlima ndio unaitwa Chetambe. Kwa nini usibadilishe uwe na jina nzuri ambalo litamarket hii radio station?
Mm.
Ndio akakubali, tukairebrand ikaitwa Radio Mambo.
Mm.
Ilikuwa karibu na kwa Mheshimiwa Musikari Kombo.
Alafu baadaye ulikuja kwenda sijui Umoja FM.
Bado nakuelekeza.
Bado unanielekeza.
Nikakaakaa kidogo hamu hamu, nikatembea pale Kisumu kidogo, Tom Mboya Estate, nikatembea kituo cha redio cha Lolwe.
Mhm. Mm.
Ndio kakuta saa hiyo hiyo nani ametoka marehemu Midiwo, akapigiwa simu amba Obege yuko hapa, mwambie apande gari haraka. Kwa nini? Tuna kituo tumeanzisha Nairobi, Radio Umoja.
Mhm.
Nikaenda kumwelezea mamangu, mama akasema hapana, kila wakati wewe panda gari ukija Nairobi kila siku magari yanaangusha watu na una watoto wadogo. Fanya hivi, we rudi Nairobi. So mama akani advise nikarudi Nairobi. Ndio nikajiunga na Radio Umoja, Sauti ya Mzalendo 101.5. Pale nikamkuta Agnes Owaga, Laura Okal, Marwa, Dr. Lawi, tulikuwa wengi. Sasa alikuwa na Kiswahili Kiingereza pekee, nikamwambia Agnes Owaga, kwa kuwa wewe ndio in charge, wakiwa na Okode tuwe na lugha ya Kiswahili vile vile.
Naam.
Kwa hiyo tuna 24 hours.
Naam.
Ndio tena pale nikaanzisha kipindi kama cha mchaka mchaka, lakini nikakiita Circus Show.
Mm.
Hapo ndio nikakuta nikawa na mashabiki kama vile Mama Flosi, Agnes Tumbogunia, akina Mama Nyanduse, wengi walikuwa wengi bwana.
Mhm. Mm. Mhm. Ni wengi, ni wengi.
Wale wote tulikuwa nao KBC walihama na mimi huko.
Wewe ukikwenda katika kituo hicho wanakufuata.
Wanahama wote. Kwa hivyo basi namshukuru japo ni marehemu Midiwo pamoja na Okode na Agnes Owaga na Loro Kal.
Eh, ndio. Ndio. Na Jojo Kode. Ndio. Uh-huh.
Nashukuru sana kwa kutupatia fursa katika Radio Moja 101.5 FM.
Yep. Radio ile Umoja. Mm.
Kukakaa kidogo tena vurugu ya hapa kuvutana vutana kikafungwa.
Mm. Mhm.
Na vile vile namshukuru marehemu Mheshimiwa Raila, manake alikuwa part of that.
Mm. Mm. Alikuwa ni part of that Umoja Radio.
Yeah, yeye na Midiwo walikuwa kitu kimoja.
Oh.
Lakini fanya fanya hapo nilijenga CV hata hivyo.
Mhm.
Kutoka hapo sasa mimi sikae situlii, nikaingia tena AVDC.
Mm. Mm.
Namshukuru Sakina ndiye aliyenifungulia barabara, naambia Obege kukafanywa interview.
Ehe. Mm.
Tulikuwa mpaka kina Mama Kayai, lakini waliona zile pesa ni kidogo.
Mm. Eh.
Anaambia Obege, hii shilingi 5 kwa laini.
Hela ilikuwa kidogo.
Shilingi 5 kwa laini, atusome laini zitafikisha 1000.
Pale ndio kina nani Omar Abdalla walikuwa wanafanya kazi.
Omari nali Radio Simba ilipofungwa akaja akanijoin pale.
Ehe. Akakujoin pale.
Sasa yakawa upande wa Kiswahili
Alikuwa ananiambia kwamba anatafsiri sijui sinema za Kihindi, watu wanaongea Kiswahili.
sinema za Kihindi hizo unaona, unasikia Baniani atazungumza Kikuyu. Uliona wapi? Ni sauti yako na
Ah, hiyo ni maajabu.
namkumbuka Omari Abdalla naye tulikuwa naye.
Omar Abdalla.
Utangazaji wa zama zake na ule wa kisasa unaelekea kuwa na tofauti kubwa. Watangazaji wa zamani waliwajibika kuingia kwenye taasisi ya utangazaji hapa nchini, Kenya Institute of Mass Communication, na kujipata hata mataifa ya nje kwa masomo zaidi, hali kadhalika redio za kimataifa mfano BBC London, Deutsche Welle, idhaa ya Kiswahili Japan, India, RSA ya Afrika Kusini, Radio Netherlands na kadhalika. Inafahamika wazi kwamba kulikuwa na misingi ya kimaadili, ila siku hizi kwenye baadhi ya vituo kuna utamshi wa maneno ambao inakwenda kinyume na itikadi za Kiafrika. Tulimtaka Elizabeth Obege kuwajibika na kuweza kulinenea swala hilo.
Katika utangazaji nimekuambia utangazaji kama driving. Driving, the rules of driving a vehicle are the same all over the world. Labda kule ng'ambo because they drive left, sisi tuna drive right, sivyo?
Mm. Na ndio hiyo
Lakini sheria za utangazaji ni zile zile, sheria za kupeleka gari ni zile zile, na ndiposa ukaambiwa uende for training, maanake kuna nguzo tatu. To inform, hiyo ni news. Habari zako zina uzito gani? Lazima uzichuje. Ni music, ni entertainment, ama vipindi vya kuchekesha, lazima ujue zina message gani, eh? Na muziki nao vile vile lazima uchuje. Maana unaweza kuwa ni muziki lakini una matusi, labda ni muziki, labda we huelewi ile lugha, ina uchochezi ndani. Ndiposa si katika Sauti ya Kenya enzi zile kulikuwa na maktaba na lazima muziki usikilizwe.
kulikuwa na maktaba.
Kama ni wa Kikikuyu, kuna Mkikuyu pale kaweka kuisikiliza. Kama ni za Kijaluo, kuna wa kusikiliza. Kama ni za taarabu, taarabu nyingi sana hazina siasa, lakini vijembe vijembe tu, vijembe.
Ni vijembe, vina vijembe na vijembe vingine vina makali.
Lakini kwa yule anaelewa Kiswahili, kwa yule anayejua Kiswahili hivi hivi utajua.
Naam. Yeah. Naam. Yeah. Mhm.
Ukaambia jongo halipandi mtungi, sasa Mjaluo wa kawaida atajua ati jongo tangu
Bwana,
sasa.
eh, eh, eh.
Lakini sana sana katika habari lazima we hata kama ni mtangazaji umeletewa habari lazima uende through, kwa sababu katika ile nguzo ya utangazaji usilete kitu kikaenda vibaya, utaambia mbona we Kanja ukakubali kusoma na uliona haifai.
Ndio. Yeah, went through. Mhm. Mm, mm. Mhm. Mm.
Sasa tofauti ni kwamba siku hizi imekuwa kama biashara.
Mm. Mm.
Mtangazaji anachaguliwa only because labda amesomea, lakini it's not talented.
Ama alitoa nyimbo moja hit akakuwa maarufu.
Ndio, lakini it's not talented.
Ni kweli.
Utangazaji ni nyota.
Mm.
Waweza kusomea usome wewe na madigiri na mani, lakini kama huna ile nyota, ni kama uimbaji Kanja.
Mm. Mm.
Waweza kuimba, kina Michael Jackson walisomea wapi? Akina Billy Abeli, eh?
Hawakusomea, ni talanta tu, ni talanta tu.
Ni talanta. Mtu apende sauti yako, apende lugha yako, apende vile unavyonengua pale kwenye eh?
Mm. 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 Mhm. Kwenye stage.
Ni yeah.
Mhm.
Mwingine sasa anatuudhi yule bwana, mnaona anatuboa.
Mm.
Ni talanta ya mtu.
Ni talanta ndio.
Kusomea ni lazima, ndio ujue zile sheria ambazo zinatakikana katika utangazaji.
Ndio. Mhm. Mhm.
Waona?
Naam. Sasa utapata kwamba sasa kwa jinsi ambavyo tulivyo sasa, kuna
Vituo zaidi nasikia ni karibu hata 600 vya redio.
Ni zaidi.
Na wakati wenu kulikuwa na kituo kimoja tu, Sauti ya Kenya.
Ni vituo, Ukiseme vituo peke yake.
Yes.
Vituo vipo, lakini kwenda kwenye social media, kila mmoja anafungua yake.
Yes. Ni vingi.
Vingi.
Ni vingi. Sasa
Na hawafuati, hawazingatii hizi nguzo tatu za utangazaji, kila mmoja boboka anavyotaka.
Sasa ndio nakuuliza.
Naam.
Vile vituo ukilinganisha na Sauti ya Kenya, unaona ule ushindani uko namna gani?
Ushindani nikilinganisha ule wakati na huu, now people have got too much freedom.
Yeah.
Wanaboboka tu. Kwa sababu labda akisema mambo ambayo ya kuzuzua watu ama mambo ya kuchochea, atapata wasikilizaji wengi. Lakini sisi ilikuwa ni lazima ufuate zile sheria. Nikwambia wazi, kama ni muziki una message gani? Hata katika television unapoangalia zile picha zina message gani? Labda umekaa pale na mamkwe, umekaa na watoto wako, unaona picha za uchi, unakimbia kuizima tu pap. Kwa sababu wale hawakuzingatia kwamba hizi picha za kuangaliwa hizi, nani anatakana kuangalia. Kuna zingine za kuaibisha, kuna zingine za uchochezi kama ni taarifa ya habari. Ndio sababu nchi fulani, siwezi kutaja nchi, ni kabila mbili zilipigana miaka 4.
Ni kweli.
Yeah, sitaki kutaja ni nchi gani, maanake tena ni uchochezi huo.
Ni kweli. Ni uchochezi ndio.
Zilipigana makabila haya, lakini wamepigana mpaka ukiingia katika ile nchi sahihi hakuna kipande ya kuonyesha wewe ni kabila fulani na wewe fulani. Kwa hiyo redio ni kama ulimi. Ulimi ni kiumbe kidogo, kiungo kidogo, lakini chaweza kuwasha moto.
Ukiteleza tu kidogo. Ni kweli.
Kwa hivyo wewe kama mtangazaji, tumia lugha yako kwa njia inayofaa, tumia utangazaji wako kwa njia inayofaa, usije ukawasha moto ambao hautozima.
Ni kweli kabisa.
Michipuko ya majukwaa ya kijamii mfano Facebook, WhatsApp, Telegram, Instagram na mengineyo mengi yameleta taswira ya kuzitoa habari za hapo kwa hapo kwa hali halisi tendeti na kumfikia aliyelengwa papo kwa hapo. Nilimuuliza Elizabeth Obege kishingo upande iwapo redio imo safarini ya tanzia.
Kwa kusema kweli naona iko kwenye tanzia. Sio sasa hivi tunazungumza. Kwani tumekwenda kwa ABC ama tumekwenda Citizen ama tumeenda sijui wapi kwenda kutengeza kipindi. Lakini zamani ilikuwa ni lazima ipite KBC ama ende Citizen ama ende KTN. Now we are free. We are free to start your own TV. Naona nyingi zimeandikwa pale TV.
Ndio.
Yeah, ziko nyingi. Ndio nikwambia there are more than 600. There are so many. There's a lot of freedom.
Lakini radio bado ipo. Hata kama, hata majukwaa ya social media yakija, bado radio ipo.
Radio ipo. Radio ipo, lakini haina nguvu kama zamani. Kwa sababu hata radio na TV walikuwa wakipata pesa kupitia matangazo ya biashara.
Ndio.
Na tangazo maybe when I was in KBC kuna ingine kwa NA, kwa sababu nilikuwa nafanya vipindi vingi vya asubuhi, news adjacent.
News adjacent.
30 minutes before time.
Yes.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Kenya. Baada ya muda si mrefu mtasomewa taarifa ya habari. Pap, unapiga tangazo.
Unapiga tangazo.
Baada hapo saa 1 kamili.
News adjacent. Na lilikuwa lina thamani kubwa.
Aya, Daudi Kanja anasoma, anaingia na hii ndio taarifa habari, msomaji Daudi Kanja. Kwanza ni muktasari wake, sauti nzito, unaingia na mapozi.
Ndio. Ndio.
Waona? Lakini siku hizi, and that 30 seconds commercial could cost 300,000. Nikwambie ukweli, NA imeandikwa in red, news adjacent. So mtangazaji alikuwa very careful. Ukiwa unapenda kunywa pombe baba, usiende kupoteza hiyo 300,000 utatoa wapi kuwalipa? And they find that you are very careless continuity announcer. So kuna tofauti ya kubwa, hakuna siku hizi matangazo ya biashara watu wana, wewe ukianza yako kama hii, nitakutafutia watu wa Pepsi Cola saa hii baba, Tutakupeleka baba utengeze pesa.
Pepsi Cola ndio. Siku hizi matangazo yanakwenda online.
Sio ngoje kufika 1 million. Of course. Hata nikiuliza stesheni nyingi wanaambia mama, matangazo ya biashara hakuna, hata mishahara inachelewa.
Inachelewa ndio.
Kwa sababu hakuna mtu atanipatia ile 30 seconds commercial for 300,000.
Inachelewa.
Utafanya mwenyewe tu. Naam, sasa kuna tofauti, the competition is very very eh? Competition ni very tight. Eh? Lakini wakati ule ilikuwa ni KBC ambayo ni VOK, kuna Citizen, kuna KTN. Hizi zingine zidogodogo zimekuja baadaye. Naam.
Katika uwajibikaji wake Elizabeth Obege katika kujukumika kiutangazaji, nilimtaka ataje watangazaji ambao walishiriki nao kufanya kazi.
Zainab Aziz yuko Deutsche Welle.
Zainab Aziz, mchaka mchaka. Aha.
Sakina na Majambo.
Sakina Mwinyi Mohamed.
Sakina hapo alipo tulishirikiana naye katika hiki kipindi cha taarab.
Aha. Mm. Mm. Naam.
Manake mimi nilikuwa mzuri sana wa taarabu. Ndio Mtanzania mie.
Yes. Aha.
Zaliwa ni Kenya tu, jina ni Kenya.
Ehe. Eh.
Huku ndio nyumbani, lakini kule ndio nyumbani hasa.
Ehe. Lakini kitovu chako kiko
Sakina Mwinyi, Juaria Omari, Daudi Kanja mwenyewe yuko hapa.
eh? Naam.
Daudi, kweli kweli, ngoja kuuliza, ulikuwa unafanya production, wewe ulikuwa producer?
Asante. Nilikuwa mambo ya michezo sana sana, kutangaza habari kwenye runinga na vile vile kwenye radio.
Si ndio? Sasa nitakusahau vipi we Daudi Kanja bwana, Sheikh Daud.
Ndio hiyo. Sheikh Daud. Aha.
Lakini utoka mapema mapema
Tulikuwa tunasema ni kuogelea.
kuogelea.
Kwenye kausha ile bulletin unasema kwamba bwana tumeogelea bwana.
Yule fulani alichelewa kuja, nimeogelea.
Tumeogelea.
Namshukuru hata Job Mwamto pale alipo jamani, alinifungulia njia, kina Joseph Kiema, Mzee Katuga sijamsahau jamani pale.
Job Isaac Mwamto. Aha. Ehe. Eh. Mm.
Nampatido Mhando salamu zangu, alikuwa pale jirani yangu Buruburu.
Mm. Ndio. Alikuwa mtangazaji mzuri sana.
Hata mkeo na watoto nafahamu sana.
Nasikia siku hizi ni msemaji wa Ikulu.
Nilimwona akimhoji Mheshimiwa Mama Suluhu kule Dodoma kwa mhoji.
Eh? Alikuwa na mhoji Mama Suluhu. Ehe.
Natamani sana nitakwenda Dar es Salaam karibuni. Kule ni nyumbani bwana, mfukuzi mimi.
Ehe. Yeah. Hiyo ni hali ya OB. Ndege hata imekwisha pita.
Sasa
Elizabeth Obege akimtaja Tido Mhando ambaye ni mtangazaji maarufu sana.
Tido mwambie nitakuja Dar es Salaam mimi, kule ni nyumbani bwana, kwa Wazaramu.
Mm? Ehe. Mm. Sasa jinsi ambavyo mimi nakufahamu miaka mingi, Bi Elizabeth Obege, wewe ni mtu mcheshi, mwenye furaha saa zote.
Naam.
You know, I'm very sociable.
Yatakikana hivyo katika utangazaji.
You are a very sociable person.
Of course, that's how it should be.
Na una raha zako wewe.
Of course.
Sasa ni nini hicho ambacho kinaweza kukuliza?
Kwanza katika utangazaji nilivyofundishwa, tuliambiwa hata ukiwa na problem, sela problem at home, ziache geti.
Mhm. Mm. Mhm.
Ukiingia pale ji studio jifanye huna shida, wewe ndio unafurahi.
Mm.
Hata yule ambaye labda ana huzuni anajisikia na ndio ulikuwa unasikia mtu haki yangu hiyo ngoma ya Ilolo ngoma, hata mimi hapa hakuna na katika na katika wewe kwenye kiti tu, lakini yule anakusikiliza anakuwa pamoja na wewe.
Ndio. Ndio. Eh. Mhm. Mhm.
Yani you are there to entertain people.
Mhm.
You are there watu wasisikike ati wewe ni mgonjwa mgonjwa na yeye ni mgonjwa.
Mhm. Mm.
Sasa itakuwa sasa radio haina raha.
Mm.
Nataka uwe mchangamfu, mbunifu, mzuri wa lugha, tena taste of music.
Yes, yes. Eh. Mhm. Sio kuleta huzuni zako katika redio.
Ziache geti.
Unaziacha pale kwenye geti.
Ulipigana na bwana wewe, ziache kule bwana.
Lakini sasa licha ya hayo, nini ambacho kinaweza kukuliza wewe?
Na
Kukuliza, to make you cry.
nothing.
Ushaona mengi.
Nishaona mengi,
Hakuna wakati ambapo unafika kiwango sasa unasikia kutoa machozi.
siwezi kutoa kwa sababu kama ni kifo tushazika wangapi, na kila mmoja na wakati wake.
Mm. Mhm.
You have to be happy for the time God have given you this world.
Mm. Mhm. Mm.
Kuna wengine wengi kakangu Daudi wanatamani huu wakati tulionao, wako na kila kitu, lakini daktari amwambia usile chumvi, usile mafuta, usile hiki, ana mabodyguard.
Naam. Mhm. Mm. Mm.
Mimi am free like a butterfly. So who is more happier?
Mm. Unapepea tu.
Napepea from this bustani to the other.
Na unajua kipepeo hakina, ni namna ambavyo upepo unakwenda.
Pale hawezi kutoa, ni kwenye kinyesi tu, lakini kwenye maua mazuri yeye yupo. Hata kwenye mzoga ushamuona kipepeo wewe?
Eh?
Ma rose flower, ma yasmini yale, pale kwenye mizoga yeye haendi.
Ya kipepeo
Kwa hiyo mi free like a butterfly.
haendi kabisa.
Yeah.
Hakuna ambacho kinaweza kukuliza.
Manake ukicarry problems in your face, you grow older than your face, than your nanino. Unaona fulani mbona kazeeka maskini, kumbe only 30 years. Lakini kashika shene problems za nyumbani kwake amezibeba, nilipigwa.
Mtu ana miaka 25 lakini anakaa kijusa.
Na tena ukitaka kukaa vizuri haswa wewe kakangu Daudi, usitake kujua kuku anakula nini.
Ndio. Naam.
Kuku wa kienyeji mtamu, lakini ukitaka kujua anakula nini utamla kuku.
Mhm. Hutamla.
Na sasa mama wenzao unataka mkitaka vizuri wewe na mmeo, usimfuate fuate kutoka Daudi alikwenda wapi?
Mhm.
Mbona akachelewa? Yule Obege alikuwa naye alikuwa akifanya nini?
Alikuwa anazungumza na nani kwenye simu?
Ni kuku wa kienyeji mtamu, lakini anadonoa kila kitu.
Nani saa zote anachokora simu, nani akakuandikia ujumbe?
Sijui nani. Na kuna wale wanajua ma Photoshop, wale chukua wakamchukua Kanja akambandika na Obege pale, ukaona kumbe yule ndo anakula vifaranga, kumbe wapi maskini ya Mungu atakachonganisha tu ile nyumba.
Ndio. Ndio. Ndio hiyo. Mhm.
Hatimaye nilimtaka Elizabeth Obege atufafanulie iwapo redio ni chombo au ni mawimbi.
Redio ni chombo au ni mawimbi?
Redio ni chombo na tena ni mawimbi. Manake Yale mawimbi yanaingia kwenye chombo.
Fafanua, niambie.
Ya, mawimbi ni waves from the transmitter. Inakuja kuingia pale sijui Central Apparatus Room, CAR. Inaanzia studio, studio inarusha mpaka hapo CAR, Central Apparatus Room. Pale ambapo studio ni mtangazaji akiwa pale ndani kwenye microphone, kwenye mtambo pale amekaa. Ndio inaenda moja kwa moja mpaka Central Apparatus Room, CAR. From then inaenda to the transmitter.
Ndio.
From the transmitter kama ni Lang'ata, Limuru, wapi, ndio sasa mawimbi tena yanarudi yanaingia kwenye chombo. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Na chombo chako ni redio, iwe ni Sanyo.
Bali na kushiriki zaidi kama mtangazaji wa zamu Sauti ya Kenya, Elizabeth Obege pia alishiriki katika vipindi vya biashara. Hapa anawakumbuka waliofanya kazi nao.
Sijamsahau Bachi Machoka.
Obachi Machoka.
Machoka anasema asante sana, ulinipatia vipindi vya biashara. Princess Patra wakati wa Peter Colmo. Na sijamsahau Betty Tate.
Betty Tate pale Andrew Crawford.
Na dada yake nani yule mwimbaji?
Margaret Wambui wa Safari. Margaret Wambui Safari, ndio.
Margaret Safari. Asante sana mama Betty Tate. Alinipatia vipindi vingi sana vya biashara. Na sijamsahau nani huyu? Mike Andrew nasema ametuacha.
Mike Andrews. Mike Andrews yule ambao alikuwa anatangaza
Alikuwa ndio mkubwa wa nani vipindi nani kampuni ya rekodi AIT.
Rekodi. Na walikuwa wanatangaza kipindi na Easy Lizzy, Elizabeth Omolo.
Na Elizabeth Omolo, yes. Vipindi vya sana sana vipindi vya Sundowner.
Walikuwa na kipindi ambacho kilikuwa kinajulikana Sounds Like Hits.
Yeah.
Sounds Like Hits.
Yes, of course.
Katika General Service wakati huo.
Ametuacha juzi, niliona juzi.
Ndio.
Naam. Kwa hivyo nimewashukuru hao wote. Hata Onyango Joel pale alipo nashukuru kwa kupatia nafasi wakati wa likizo mimi kikaa pale studio.
Ndio.
Kuna picha nitakupatia uone kijifundisha kuweka reel to reel Ampex machine.
Utatupatia. Reel to reel, yeah, ndio.
Alafu tulikuwa tunatembea na Uber, Yuha machine.
Yuha, ilikuwa Yuha.
Alafu na nyingine kupiga picha na Jua Mari Nagra. Zile tulikuwa mass communication, ringa nalo rafiki yangu.
Nagra, ndio. Nagra.
Au utangazaji ulikuwa na raha yake.
Ulikuwa na raha kwambia.
Mshahara ulikuwa kidogo, lakini unajua nilianza na pesa ngapi?
Lakini hakuna mshahara mdogo. Hakuna mshahara mdogo.
Ni kuridhika.
Ni kuridhika tu.
Ni kuridhika.
Ukisharidhika basi.
Lakini nasema nashukuru kwa wakati wetu bwana, we didn't use money. I used to have my Volkswagen Campia. The big kombi, I remember you saw it.
Naijua ile ilikuwa inakaa kama ya kitalii.
Na iliendesha mpaka pale Toto West End Nakuru kwa Agneta Machinga. Najazwa mafuta.
Unakwenda kwa Patrick Njiru.
Free. Twenda na Hadija Ali tena sijui tunajaziwa mafuta tukikutana na polisi. Mmepotea, mmekosea, mmevunja sheria. Mwambie can you read, hebu soma pale inaandikwa Voice of Kenya. Mimi ndiye Hadija Ali na
Wanapiga saluti.
Umaarufu wake Elizabeth Obege katika nyanja ya utangazaji uliashiria kujipata anapokezwa matuzo mbalimbali kutokana na jinsi alivyojitolea kazini mwake. Hapa anaeleza.
Mimi kwa kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kama ingekuwa ni pesa ningekuwa milionea. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nina CV. Na nikwambia age is just a number. Open a radio station now. Ita boom boom. Utaona
Bado utabamba huko.
Hata wewe je? Hata wewe ni mtangazaji. Kwa nini twafanya nini hapa?
Mimi bado Mimi bado
Ni sauti umeona kikorokoro. Watangazaji kwanza wenzangu ndio tutakuwa watangazaji, naomba jamani msipende kinywaji sana. Kuna wakati nilimuuliza Mbilia Bel when she first came to Kenya as a dancer with Tabu Ley Rochereau. Anunda Sakwa ndiye alikuwa ananiambia yule mtoto ajua kucheza ile katika ngambia. Walifanya kipindi cha kwanza Grey Studio.
Grey Studio.
Producer was Mary Alonzi. Naambia zungumza na huyo ndio ya Kifaransa Kamwambia madam Anunda Sakwa je t'aime, anakupenda. Sasa nikamuuliza Bili, why is your voice is very très bien? Akaniambia no drink.
No drink.
Ukinywa mapombe kali kali akina vodka sauti inaanza inagwarogwaro. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtangazaji mzuri tafadhali usinywe vikali.
Epuka mambo ya mapombe.
Kunywa maziwa tu ya paka kama ni vipi baba, kunywa kama paka. Lakini vikali kali vile vinaharibu Voice box, sijui voice what.
Ni Vinaharibu sauti.
Kwa hiyo mtangazaji, ukitaka kuwa mtangazaji mzuri, kunywa kiasi kama kawaida, kama ni kinywaji wakati kama vile Kanja leo amenikaribisha hapa, kuna kachupa kangu nakaona pale kamarula, lakini mimi si hizo kali kali.
Ile baada ya kazi lakini. Ile baada ya kazi.
Baada ya kazi.
Sasa tutajie zile tuzo ambazo tayari umeweka pale kwenye kabati yako. Na ambazo labda utatutumia kwenye WhatsApp tuziingize kwenye kipindi.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tuzo mimi nilikuwa kwanza kupewa wakati wa Voice of Kenya 1983, the best broadcaster of the year, Stephen Kikumu Award, Wakati wa Voice of Kenya, mimi na Tom Kazungu.
Tom Kazungu.
Tom alipewa trophy na mimi naye nikapewa kule kwa Kikumu Lukenya.
Ndio.
Hiyo ndio the first award kutolewa Voice of Kenya.
Ndio.
Tom Kazungu, wherever you are, thank you very much.
Yes.
I was the lady and you are the gentleman.
The gentleman, yes.
Stephen Kikumu Award, the first tuzo kutolewa katika Voice of Kenya.
Naam.
Zilikuwa zitolewa, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, na mimi ndio ilikuwa ya kwanza kwa upande wa wanawake.
Naam.
Tom Kazungu kwa wanaume. I think Tom was in English, I don't know.
Yeah, Tom was actually in English. He was mostly doing contacts, current affairs program.
Yes. Yeah, and then again in 1994, Certificate of Merit Best Radio Announcer, Kiswahili Service, KBC. Nikanyakua. Nga.
Ukaidaka.
Huu rafiki yangu mikono miwili miwili hivi isije kaanguka chini bwana.
Pap.
And then again 201 Merit Award Best Announcer Kiswahili Service. Waona umo haupo? Upo ama haupo?
Nimo, nimo. Nakusikia, nakusikia.
Ajakaakaa tena 2019 Long Service Award Recognition KBC kule Carnival. Ilipa Mama Deli zile, acha tu, walikuwa kwa wengi, hata wewe ulikuweko huko ndani, tulikuwa wengi, Amina, akina Amina Fakii, Adija Ali, marehemu Lande akina Sami Lui, name it get it, akina Ali Salim Manga, wote tulikuwa wengi, siwezi kuwataja, tulikuwa wengi.
Nilikuwepo ile ilikuwa ile ilikuwa broadcasting legend or something. Kina Sami Lui, kina Jeff Mwangemi, kina Hamisi Temo. Ndio.
2019 nikaitwa tena nikiwa nimetoka Ujerumani, nilikuwa nakwenda kutalii Ujerumani for the October every year all I go to Germany for the beer October Festival.
Nakumbuka hapo ndio niletea ile jacket yangu ya kuendesha bike eh?
Oktoberfest. Hata nilikutana na Chamwada naye nikamletea zawadi kutoka Ujerumani. Brother Chamwada, thank you very much wherever you are.
Yeah, yeah.
Yeye nami ni promote sana.
Ndio.
Yeah, nikakutana na Chamwada nikakuletea na wewe jacket kutoka Ujerumani ya pikipiki kutoka kwa my daughter.
Naam. Ukaniletea jacket kutoka Ujerumani. Ile ya kuendesha bike. Ndio, ndio.
Nikapewa hiyo 2019, nikaitwa pale Carnival, nikapewa Long Service Award. Hiyo ni KBC.
Ndio.
Hata dada Amina Fakii alikuweko marehemu, akina Mambo Mbotela, akina nilimuita mpaka Sakina alikuweko, Adija Ali, Elizabeth Omolo, Ali Salim Manga, hiyo grupu wote tuko wengi.
Ndio. Kina Elizabeth Omolo. Leni Mashigwa.
Tulikuwa wengi, hata ulikuweko.
Walikuwa wengi ndio. Nilikuwepo ndio.
Basi sasa. Haya, 2021 Presidential Recognition Award HSC Head of State Commendation. Hiyo ni wakati wa Kenyatta.
Ndio.
Nimekosea umo ama umo? Upo nunu?
Nimo, nimo. Nimo, nipo.
Upo? Hata wewe ulipewa nafikiri. Alafu haikukaa 2024 tena, watu wa Media Council wakasema hapana. Namshukuru sana Tabitha Mtemi kwa sababu alipoulizwa kati ya watangazaji wazuri na kina nani, Tabitha Mtemi alisema Elizabeth Obege. Tabitha Mtemi, wherever you are, the chair lady of APB, Association of Professional Broadcasters. Thank you very much kwa kunirecognize. Sasa hiyo ni 2024 Annual Journalism Excellent Award AJEA. Hiyo ni Media Council. Sijamsahau Tabitha, maanake katika kila merikebu lazima kuwe na nani, nahodha.
Na nahodha ndio.
Nahodha alikuwa ni Tabitha Mtemi.
Yeye ndiye alikuwa anaingiza vijembe.
And then basi, last but not least, 2025 National Hero Award Arts category honored by, namshukuru sana Mheshimiwa Rais His Excellency Dr. William Samoei Ruto, akasema Obege apewe.
Ni ile juzi ambayo mlikuwa na Machakos.
Kapewa medali na Machakos Kitui.
Ilikuwa Machakos? Ndio. Au ama ni Kitui ndio.
Namshukuru sana mtukufu Rais, namshukuru sana Rais His Excellency Dr. William Samoei Ruto kwa kunitambua katika heroes, yani mashujaa last year it was ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 10 last year.
Ndio. Yes. Ni mashujaa. Mashujaa Day. Ndio, ndio.
Namshukuru sana rais wangu mpendwa kwa kunitunuku hiyo nanino National Heroes Award kwa utangazaji.
Ndio. Naam.
Nimeshukuru sana.
Naam.
And then labda utataka kujua niko member wa nini na nini, sijui.
Katika ile association labda uko kwenye association zipi za utangazaji?
Katika utangazaji mimi nimejishika bwana. Mtu lazima uwe na jukwaa.
Upo?
Bwana utabaki nyuma vipi? Hata CV unapoandika unaambiwa uko wapi? Napika jikoni, napika nini? Ati mimi ni mke wa nani?
Ati mapochopocho.
Wewe kazi yako pochopocho umesahaulika. Niko katika jukwaa la Media Council of Kenya, MCK, Nashukuru wote, hata jana nilirenew Media Council, niko na press card yangu nzuri pale, nikiingia sizuili kuingia mahali.
Ndio.
Na jina silipo, upo ama haupo? Lipo bwana.
Alipo Elizabeth Obege.
Na press card yangu.
Naam.
Nashukuru sana MCK baada ya kunipatia ile award ya 2024 ya New Journalism Excellence Award ya JEA. Wakaniambia tafadhali tunaomba kupatia kitambulisho cha kuwa mmoja wetu.
Yes. Ndio. Ndio.
And then niko na Association of Professional Broadcasters, APB, chair wetu akiwa ni Tabitha Mtemi.
Ndio.
And then Icon Broadcasting Association, IBA, kama sikukosea.
Ndio.
Tuko na Daudi Kanja, tuko na Shem pale, Topi Lyambila, akina Bongo Junior, we mwenyewe Daudi Kanja ndani yake, na wengineo wengi, Hadija Ali, Topista na Busoba, tuko wengi.
Ni wengi.
Wengi siwezi kuwataja wote.
Kina Topi Lyambila, Frank Mirori.
Sandunge, Violet Mbuvi, wengi siwezi kuwataja wote jamani, nashukuru.
Ni wengi, ni wengi, ni wengi.
Tuna jukwaa zuri. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa huu wakati.
Kina Tom Kazungu, Tom Kazungu.
Tom Kazungu, brother Tom, wherever you are.
Kwanza yeye ndiye mwenyekiti wetu.
Arap Kangogo.
Arap Kibego Arap Kangogo.
Arap Kangogo alikuwa msomaji mzuri sana. Na hii ndio taarifa habari, msomaji Kibiego.
Ni Kibego Arap Kangogo.
Hao niwasikiza nikiwa Tanzania. Kibego Arap Kangogo.
Alikuwa mtangazaji mzuri kabisa.
Ungejua ni Mnandi.
Unajua amelelewa na
Marehemu Mary Chelagat.
Mary Chelagat.
Alilelewa hapa Arusha.
Mary Chelagat.
Akina Jacob Maunda alilelewa Arusha.
Jacob William Maunda.
Arusha hao. Tukakutana si Waswahili wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu Tanzania kule na Wasabai na washukuru, huko ni nyumbani.
Hata John Bongo unajua kazaliwa Tanzania.
Najua. Kuna siku nitarudi Mwanza, nitarudi tena Mwanza kule kwa kina Magufuli.
Pale Magomeni.
Kule ni nyumbani, kuna shamba bangu ana shamba kule, wajomba zangu bado wako.
Ana shamba kule. Kwenye ile miamba ya mama kule.
Pale baharini. Mpaka nikupeleke visiwa vya Saa Nane Ukerewe.
Si ndio hiyo?
Baadaye tulimtaka Elizabeth Obege aliseme jambo ambalo labda hatukuliweza kulizungumzia na pia kutoa taarifa ya ushauri kwa wanaotaka kujiunga na tasnia ya utangazaji.
Mimi ni kukushukuru wewe ndugu yangu kaka Daudi kwa kunipatia fursa hii, japo umenitafuta kwa udi na uvumba. Leo nipata kama panya yule kwa kupita kwenye mlango utaka kunibana po, kasema badala ya kufa heri nikubali. Nikakubali kuja hapa. Nashukuru kwa fursa hii ya kunikaribisha ili niweze kujiunga na mtazamaji ambaye ananiona saa hii. Nawashukuru wote mashabiki wangu ambao wamesikiza kwenye redio, sisi bado tupo, na nawatakia kila la heri wale ambao ndio wanaingia katika fani ya utangazaji. Mfanye hii kazi kwa kufuata zile nguzo tatu, to be on the safe side. Na vile vile what I should say is never never let anyone kill your dreams. Let your dream become true as I did. So mimi hapa nimekusomea niko tuzo 7. Sijui wewe Kanja una ngapi?
Tatu.
Only. You cannot compete.
Only.
Me, I'm still waiting for other 3. Nataka zifike 10.
Zifike 10. Ni kama tuzo za nilihoji, nilikwenda kumhoji Charles Asati. Yule alikuwa ni mkimbiaji wa mbio za masafa mafupi.
Naam.
Yaani tuzo zake hazihesabiki. Kuanzia mwaka wa 68 kule Mexico.
Naam.
Kuja katika All Africa Games, kuja katika Commonwealth Games, kuja katika Olympics mpaka Munich ambapo walishinda ile medali ya dhahabu katika 4x4. Yaani anaziweka kwenye meza mpaka meza inafurika.
Ni kweli.
Sasa wewe unataka ushindana na Charles Asati?
Hizi mpaka zifike 10. My dream should come.
Inshallah.
My dream should come true.
Inshallah.
Na.
Hili ni Gumzo Mtaani, mtaa mmoja hapa mjini Nairobi. Mgeni rasmi Elizabeth Obege na jina langu ni Daudi Kanja.